Kumbusha pia. Kazi ya ibada ni kutuonyesha tulipokosea, kutuonya na kutukumbusha namna nzuri ya kuishi.
ለምን?
Kazi ya ibada ni kunionyesha nilipokosea, kunionya na kunikumbusha namna ya kuishi vizuri.
አንተም ገብቶክ ነው።
Wagalatia 1 mstari wa kwanza,
አይ ይሁን ብቻ እድዬ
Ibrania 3 mstari wa kwanza.
አይ በቃ እውነት ነው። ተዬ ማርያምን እግዚአብሔር አምላክ በቃ ከእሱ ጋር ብታወራ ይሻላል።
Kazi ya ibada ni kunionyesha nilipokosea, kunikumbusha, kunionya. Kazi ya ibada ni kunionyesha nilipokosea, kunionya na kunikumbusha namna ya kuishi vizuri.
ማሻአላና አውዙ ቢላ አትሁንብን። ያው እንትን በል አዎ በአንድ እጅ ማሻላ በአንድ እጅ አውዙ ቢላ አስታፍረላ። ስለዚህ ተው ነው።
Bwana Yesu asifiwe. Galatia 6:1, Waebrania 3:1 na kuendelea. Pointi ya kwanza nimeandika kwamba maisha yetu yawe ushuhuda.
ዳዲ
Maisha yetu yawe ushuhuda. Sisi ni nyumba ya Bwana tunapotenda mema.
እንደዚህ ብዬ ነው
Sisi ni hekalu la Bwana tutendapo mema.
እንደዚህ እያልኩኝ ላውራ
Sisi ni nyumba ya Bwana tutendapo mema.
እንደዚህ ብዬ ነው።
Maisha yetu na yawe ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya ibada ni kunionyesha nilipokosea, kunionya na kunikumbusha namna ya kuishi vizuri.
ኧረ በቃ ሸባ አታስይዘኝ አንተ ልጅ ምነው ማ
Ukweli ni kwamba tuko hapa kanisani, hatujaja kufundishana mambo mabaya.
እሄድ
Tumekuja mahali hapa kukumbushana. Kama unajua basi tunakukumbusha tu, ama tunahimizana ili tufanye vizuri.
እንትን
Ndio maana nimesema kwamba ni kutuonyesha tulipokosea.
እድዬ ታውቀዋለህ እንዴ?
Ina mambo mengi. Kazi ya ibada lazima ituonyeshe. Kama haijakuonyesha ulipokosea, basi inakukumbusha, basi inakuonya.
ኧረ አይቅምም። ዝም በል በእናትህ። ይቅመናል ብሎ ቅመናል ብሎ እንትን ሊል ነው እንዴ?
Kama si kukuonya, lazima itaonyesha kosa ulipokosea.
አይቅምም፣ ማርያምን አይቅምም። እ
Ibada haijawahi kumwacha mtu hivi hivi.
እ እ
Kwa kipande kikubwa sisi Mungu ametusaidia sana. Tulikuja hapa angali hatuna sifa zozote.
እነ መኩ ቤት።
Tulikuja mahali hapa angali tuna huzuni nyingi.
ኧረ
Tulikuja ibadani tukiwa na changamoto nyingi.
እነ መኩ ቤት okay። እነ ጸጋነሽ ቤት።
Lakini ibada ilituonyesha ubaya wa mioyo yetu.
አዎ እኮ በቃ ጸጋነሽ እዛ ነው እኮ እንጂ አይቅምም።
Ibada ilitukumbusha namna ya kuishi vizuri na wenzetu.
ለዛ ነው ያልኩህ። አዎ
Ibada imetuhamasisha sisi hata nje na ibada.
አዎ
Lazima unaponikuta nje na ibada, bado natamani kuishi kiibada hata huko.
አዎ ሃይደር ጮሌ የሆነ ሰፈር ምናምን ነበራችሁ አወቅኩኝ።
Hapo kwanza tulikuwa hatuna namna hizo, wala hata hisia, hata kuumia tulikuwa hatuna, hata kufikiri kwamba labda nikitoka kanisani kile nitakachoishi kanisani niishi nyumbani, tulikuwa hatuko hivyo. Wengine tulifahamu kwamba ukishaabudu hapo, mchungaji amekusomea kitabu, basi nyumbani ukiishi vyovyote hauna hukumu yoyote ndani. Lakini leo hii sio rahisi ukanikuta nimetoka kanisani nikafika nyumbani nikaanza kufanya fujo kinyume na ibada.
ያው እንግዲህ የዛኔ እድዬ ወገቧን በፌሮ መታት ምናምን ምናምን ነገር የተባለ ጊዜ ራሱ የዛኔ ባሉ
Uko moyo, iko roho, iko ibada ambayo nikijifunza hapa, hiyo natembea nayo, hiyo natembea nayo. Tumejikuta tayari ibada imekuwa msaada kwenye maisha yetu.
አይ አላውቀውም እኮ
Tumejikuta kutukumbusha kwamba ubaya huu sio mzuri imeumbika kwenye maisha yetu.
ግን በአይን አልበቃው እንጂ ይሄንን ነው። ስማ አይደለም በአይን አልወቀው እንጂ ማለት ነው።
Mara nyingi au kipindi cha zamani, mimi naweza nikatoa mfano kwamba nikiwa naabudu Winners, mimi nilikuwa hakuna roho inayonihukumu kwa lolote.
በአይን አልወቀው እንጂ ይሄ ገና ሁለት ምናምን ብዬሃለሁ እኮ። በአይኔ ግን አዲስ አይደለህም። ኢትዮጵያ ማውቀው ነገር ነው።
Nilikuwa nimeharibikiwa sana kichwani.
ተከራክሬ የነገርኩህ እንደውም በሆነ ምናምን በመስመር ነገር
Sio mtumishi aliyekuwa ameniharibu, tayari dunia ilishanivuruga, ilishaniharibu.
እድር የሴት እድር ሴትዮዋ የነበረው
Kipande kile kilikuwa ni kikubwa sana kiasi cha kwamba kutoka ilikuwa ni kazi.
አሁን ፈርሷል።
Naweza nikasema mtumishi Robert amekuwa baraka sana kwangu, amenisaidia sana kutuliza ufahamu huu.
እንደውም በቃ እዛ ነበሩ አዎ እንደ ህልም የምታየው ነገር
Ibada imehusika sana Kwa sababu mtumishi yeye ule moyo wa kunishika mikono na kuniombea, kusema Mungu naomba umsaidie huyu mtu, saidia na ndoa hii.
ሲባል
Mimi nakwambia unaweza ukafanya jambo kimzaa na mwenzio asilichukulie kama ni uzito, lakini Mungu mbele anaweza akafanya jambo. Mimi sina hadhi yoyote ya kusema neno lolote kwamba mimi hapa nilipofika basi nilikuwa mjanja. Mimi nisikudanganye, mimi ni mshamba kati ya washamba hapa kanisani. Ni mtu pengine ambaye hata ufahamu uelewa mzuri, mimi nilikuwa naongoza. Wakati mwingine mpaka mtumishi alikuwa ananiambia, wewe umesoma hadi form 4, ulikuwa unasomaje? Ulikuwa unafaulu vipi wewe? Kwa sababu tayari niliharibikiwa, dhambi zilikaa kichwani, nilijikinai mtu nisiyefaa, nisio na sifa. Lakini ibada imeweza kuondoa huzuni ndani ya moyo.
በላይ ማለት ያቡሽ ጓደኛ የነበረ
Ibada imeweza kuondoa hatia.
አጋጣሚው
Ibada imeweza kubadilisha muonekano wangu. Ibada imeweza kubadilisha maisha yangu kiujumla. Ukiangalia kwamba unakuwa ni mtu ambaye hata kusema mdomoni neno lolote wewe ni kukosoa tu. Mtu anaelekea mwelekeo huu, wewe ni hivi. Lakini ibada inanikumbusha kuishi vizuri.
እናትና
Ibada inanionya. Kama sikunionya itanionyesha makosa ninayofanya. Ibada ina mambo mengi.
እሱማ
Tuko hapa tumeshaona faida za ibada. Tusingeliona faida za ibada ingekuwa rahisi kuacha. Lakini tumekuja Ijumaa hizi. Ndio maana hata Ijumaa iliyopita nilisema usikubali kuiona Ijumaa yoyote. Sijui ni Ijumaa au nakosea.
ለእኔ ግን በቃ መተት ለውዝ ያመጣልኝ ነበር። ዝም
Usikubali Ijumaa yoyote ukaizoea ukasema hii ni Ijumaa.
ምን ጭቅለት አለ።
Tumeomba maombi toka saa 1, maombi ya baraka mpaka saa hizi.
No, no, no እኮ ቢመጣም
Usiruhusu moyo wako ukazoea ibada.
ምንም አይነት ነገርም
Kila kakipande ambako unajua kanaweza kakupa hatua, hako kakomalie kwa moyo wako wote.
ማርያም
Huku ukijua hapo ndipo pana hatua yako.
ለሌሎቹ እስቲል
Huku ukijua kwamba hapo ndipo pana badiliko lako. Usikubali kuizoea ibada kwa sura yoyote.
አብረን እኮ ነው።
Katika ibada yako maonyo, katika ibada kuko kukemewa, katika ibada kuko kukumbushwa namna ya kuishi vizuri. Sisi wanadamu tumeumbiwa kukumbushwa. Kama hatutakumbushwa tungeishi ovyo ovyo. Ndio maana tunajikuta wakati fulani usipohudhuria ibada unaanza kusema nguvu chache. Shida sio nguvu chache, shida ni kwamba hatuendi na ibada nyumbani au mahali tunakoenda. Baba zetu wa imani wao walifanikiwa kwa sababu walipokuwa hemani walikuwa ni watu wa ibada. Walipofanya ile ibada waliondoka na ibada. Walienda popote, waliposhona mahema walienda na ibada yao. Walienda masokoni kuhubiri, walienda na ibada yao. Hawakuenda sawasawa na umaarufu walionao. Hawakuenda sawasawa na majina walionayo. Leo hii sisi tunaenda na majina ya utumishi. Hata kama naenda sokoni kuhubiri, unaenda na jina la utumishi. Unataka uheshimiwe na hadhi sawasawa na unavyojiona. Usijikubali wakati Mungu wewe mwenyewe hajakukubali. Usijikubali wakati unaona kwamba Mungu mwenyewe matendo yako yenyewe yanakukataa hata wewe, yanasema hapana, wewe haukutakiwa uishi hivi. Kanisani tunakuja kukumbushwa
ቅዳሜ
unapokosea ni wapi, unapovuruga ni wapi, unapoharibu ni wapi.
አይ ከውጭ
Ibada lengo ndo hilo. Lengo la ibada linataka litukumbushe tunakosea wapi, maisha yetu mabovu ni yapi. Tutatamani zile hatua kubwa, lakini hatuji kuzifikia kabisa ikiwa sisi wenyewe hatutaamua kuwa ibada.
ሚዜ የነበርኩኝ ጊዜ እሱ ነበረ ካሜራማን። የሆነ ሰርግ ሚዜ ነበርኩኝ።
Nasema kwamba tena usijizoee ibada ukasema leo ni siku ya Ijumaa. Leo ni siku ya Ijumaa, tumeomba maombi ya baraka toka saa 10, toka saa 1 mpaka saa 4 saa hizi.
እቺ ዓመት ነው።
Kwa hiyo huku mbele ka nafasi ambako Bwana amekupa katumie.
የለውም እኮ አባ።
Yaani kama Mungu amekupa ka nguvu wako ka kujichochea, jichochee mtu wa Mungu.
ኧረ ተው ተው።
Kuna namna ndani inakuumiza, hiyo mwambie Bwana, naomba unisaidie.
Sisi hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Yaani hata tuseme kuna mahali pa kujificha, basi wako wenye fedha, hizo fedha zimeshindwa kuwasaidia. Wako watu wana elimu zao, wamekaa hawana msaada na elimu.
ታገኛለህ።
Wako watu wana vitu vingi vya ulimwengu huu ambavyo vinashikika, lakini havina CV ya kukufanya wewe salama. Usiizoee ibada.
ምን ሊያደርግ ሲጀምር
Kumbuka kabisa kujua.